Tuendelee na Kurasa. Waandishi wa habari nchini wameshauriwa kuongeza ufanisi katika kazi zao kwa kuongeza kiwango cha elimu walichonacho ili waweze kuendelea kuleta tija katika kazi zao. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari yaliyolenga kuongezea ujuzi katika kuandika habari zikiwemo za mazingira na afya.
Huu ni wakati ambapo dunia inabadilika sana, ina mambo mengi, teknolojia inabadilika. Kwa hiyo na wasihi waandishi wa habari wafanye hata kozi za muda mfupi kuhusiana na mazingira, kuhusiana na afya, kuhusiana na utalii. Kwa hiyo ni vyema mwandishi wa habari akawa na elimu ya ziada nje ya uandishi wa habari katika maeneo hayo, kama ni afya ama mazingira, ili hata anapokuja kuandika habari za biashara, lakini anakuwa pia yuko competent katika eneo hilo.
Nao baadhi ya waandishi wa habari walioshiriki mafunzo hayo wameeleza namna watakavyonufaika nayo katika utekelezaji wa kazi zao za kila siku.
Kupitia semina hii hapa tumejifunza vingi ama nimejifunza vingi kuhusiana na masuala mazima ya mazingira, kutengeneza content nzuri katika vipindi mbalimbali. Haijalishi kwamba unafanya kipindi cha burudani, lakini kumbe katika kipindi chako cha burudani unaweza ukaingiza masuala ya mazingira na pia msikilizaji ama mtazamaji akaenjoy ama akaridhika kile ambacho umekideliver kutoka kwako kwenda kwa msikilizaji ama mtazamaji.
Kama unavyoona sisi waandishi wengi tulikuwa tumebase kwenye masuala ya entertainment na mambo mengine ambayo mostly ndio yanatumika, tuseme jamii ndio inayafuata, lakini kumbe kuna uwezekano mwingine wa kuja na engo nyingine ya kuandika habari za mazingira na tukaishape jamii katika mwenendo mzima wa kutunza mazingira.